Ujikute tu kwako hapo.
Sawa, mimi niko à l'aise. Niko bien kabisa. Basi depuis ile siku pale kwa aeroport kwa kuongelanga tena mpaka hivi silence kabisa ikaingia.
Na shie tuko mbitu mingi. Unaona. Tulikuwa naongea tu kwa telefoni mimi hatuonani. Mimi napenda wewe uko na yao kwa nyumba. Ndio sawa.
Karibu chérie.
Ma.
Pole na kazi.
Sensi.
Karibu. Pole kale.
Hata ningiwa na nibadilishe nguo, nitakaa baadaye.
Twende basi.
Njoo kwa
Okay, sawa, sisi nisha kwa nyumba. Tutakuwa nafika kila mara hivi kwa leo hapa alikuwa pesi sana na vya mingi mingi. Tapita tena siku nyingine.
Chunga basi bakuita hata shemeki yako wako.
madam.
Oui.
Mawie niko nitikia masenge na michoko ina wasa hata. Ai, mtoto iko.
Iko munyumba.
Iyo mnyumba. Ekala kiko. Bo, unaona mimi ndio nakuita. Unaona hii batu ikala lupango hivi. Ana kabisa bien. Ifo kwa hata watoto wa mwaka anaume kakusaidia hata kupalia. Parfois kabisa kusaidia hata kutuma kazi mwa fulani fulani, wala hata kumtuma tuma. Mimi wasonje kwa ule mlo kwangu wa kwetu anje kuishi naye. Masema
Yebu ndo kwako hapa kule kwenu.
ule mlo kwangu ule mimi namwachia ni wasonje tukie tukiana. Basi wale nyumba iko kabambi sipeke hivi. Kana kabisa bien.
Shina kusema kitu tuikale basi tuozushipete na mtoto wetu hapo yetu.
Sawa. Kesho ndiye atafika hapo. Juu nilikuwa mwambie. Avani mwambie wewe nilikuwa mwambia deja kule. Ifaa kuya hapo. Ni mtoto mwamu usikivu sana. Iko na adabu sikili. Tena ule mtoto anapenda masomo. Ule mtoto utafurahi kuishi naye. Sasa mtoto wako hapa anaeletewa kamai kidogo nikunywa kwa mai.
Msalimie maina yako.
Karibu de mstari. Haya masi. Mzuri. Sawa. Kamili kwangu nani nguni wapi?
Sawa.
Lisi, umlete papa mai.
Mtoto. Mai wanaletea mai mkonjelatere. Si kipindi yetu sasa tulikuwa kula tuwazo hii pole wa kidogo. Mtoto unakuwa. Naona bora fie kabisa na mimi.
Na bwana sasa mimi kumtuma.
Na utu tupetite tu kuzungura zungura kwa pia tu tumasifio kama chiu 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 sipendi.
Hapana.
Mwe ndo unaharibisha watoto mwe bamu.
Hata mtoto wangu asoma.
Sipendi vile na mimi. Sawa mama, ingia kwa niko ongea na mama kidogo.
Sawa bebe.
Wewe ndio usome.
Basi mimi nishaona mboko yako. Mimi napita kwa siku nyingine tena nitafika. Nisha yako nyumba lisha.
Sherehe, upenda hata ugawa.
Asuna yali mara mingi ya kupita takuya tu kila kitu takwaje.
Sawa basi.
Boss.
Mama iko wapi?
Iko kule kumafika kule. Au unamletea biaki alikutuma?
Ndio, nituma kwa disikia kama mchoko ndo kampenda kamtole kwa makala hapa kusoko.
Okay. Twende basi kule kumafika ndio niko.
Okay.
Bana basi mimi nafukuzia kwa kile kwenye nilisemea mimi nafukuzia kwa hata.
Ila wewe mama una heshima, unapenda hata watoto wadogo, unaficha pete ya ndoa yako kwa ajili ya uchafu wako. Kila siku uko hotelini, barabarani na watoto wadogo. Love of mother-in-law, yani penzi la mama mkwe. Wewe kwangu ni mama, wewe unafata mapenzi na tayari uko ndani ya ndoa. Love of mother-in-law.
Bonsoir. Ah, bonsoir, bonsoir, habari? Oh, ndio, habari wapi? Bo. Tunatoka tu kazi hapa ndio tunakuya, tuko narudia kwa nyumba. Tunatembea kwa na rafiki yangu hapa. Mimi naenda hapa kwa mimi nituma. Okay, merci. Tuko pamoja.
Kwanza. Ndio basi.
Ah, salama.
Okay. Ah, uko tu mkindu kweli.
Oui, mimi kalaka tu.
Ah.
Petit wa ningoya vile na kuongea naye pardon kwanza.
Ah, ulikia petit frère yako. Iko kule.
Uko pale.
Ah, okay basi, vraiment, nisaidie tu basi na numero. Tutaongea vingine kwa telefoni juu petit frère yako akuchunga kunisaidie tu na numero yako ya telefoni.
Sawa.
Niandike nani?
Amani.
Okay, merci, nitakupigia.
Sawa.
Hapo mjia kwa unashangilia kwa mjini. Unaona ile kujelekana tu kule.
Lisa, twende basi kama unamaliza.
Nishamaliza tena tu.
Twende basi.
Haya nipita kile pataka ile. Unafaa na kitu hapo. Mon enfant. Ah, uko bien.
Karibu shehe.
Ah. Ah. Ya vile kwa mtu mbaya. Ah, ba, karibu sana. Ndio nyumba yetu hii. Umbebe basi mgeni sakosi.
Karibu baba.
Ha?
Kiti ile.
Ah.
Nisiondoka weke.
Kala mie oh, Lisi utaletea kiti ya babako mloko huyo.
Shirika na wewe kupenda kuya njoni na kungoya hapa Pembeni nachoka nikaa tu na viwango humu nyumba. Ndio wapenda na yako akuone kwanza.
Mama alikuya njo nilikuwa nikwambie, alikuwa na mtoto wangu pamoja, alikuwa pale kunyumba.
Alikuwa mtoto wako?
Alikuwa naye na mtoto wangu pamoja.
Tulipata ile akili ya kutoa kule. Eh? Deja tunafafa kwa ah. Naona tuko kweli. Ah. Ya, one mwambie kwa mama yako akuye kwani kweli. Ah, karibu sana. Ujikute soko kwako. Eh?
Alikuwa shaka sana.
Sala mtoto mmoja.
Kama siku yote kwa penda niambia jua nini sasa?
Saa zingine ungependa wanasema amishi wewe mwamuke maisha kama mje. Ndio ya vile.
Ndio mtu wangu kwa miaka ngapi?
Sio vile wako mimi kushasha mie.
Ndio kaka.
Hapa kama mimi nakuita ni juu uingie masomo. Mimi nakuchaza mzee. Siri. Unaona? Njoo one mwamulio njoo kulinda mabunyumba. Watoto mabivu kidogo tule bamboso kunyang'anya na mimi. Benzako bamfaka baita na maya ndimu, anaanza kuniponda ponda, kunifafaa nini? Sasa uko neglige. Bada kunyang'anya na mimi?
Sawa. Baba, kama bila tuachie kule.
Tachoka kweli.
Viatu?
Bangula juu au ndio wanakorokora. Na umutiliwa mbele ya mai.
Na domtele.
Ndio sasa mie taoka para pre. Mai kwa mbele aoke, na mimi taoka para pre.
Sawa.
Waza njo nilikuwa naye.
Na kama kosa kikali miaka yote tunaikala bila kuniambia kitu kabambi sana ile. Bon, haina shida. Tutaki tukisha kufanya.
Okay, hakuna shida chérie.
Kama tumsindikize wewe hata.
Hapa deja biso via samedi.
Ndio.
Fallait lundi wana.
Sawa.
Fallait lundi. Sana kuya?
Sawa.
Nakuya.
Sheri, mimi nikaona wana pafata mzuri. Kwanza ndili mai. Sabuni naisha na nyenda wa kujua mziaka bilato na kabla pikana. Wabunzia bilato na nguo njoo nao kasa badirisha. Unaona?
Haina shida. Tunaona njoo kazi ya kuwa na mtu wa pembeni. Unaona jinsi wanaonyesha pale deja na nisaidia na mimi. Mimi natengia kuvile ni muziki. Mais ile kwenye kuya nayo, yeye kwa okay nayo. Jua anaonekana anachoka sana. Kwani maisha ya makilometri midundo midundo nachokesha mwili sana. Hapa nyuma jikaza aende kuvile. Nikamguzie. Hapo vile.
Boss, karibu. Stare, ulikuwa wapi?
Nilikuwa fanya usafi kule nyuma.
Okay.
Ya kutume hesabu ya matematiki. Basi na kabisa ukashinda amua kuongeza tatu.
Najua.
Mambo kuongeza tatu ni ngapi?
Kati.
Kati. Huko elimu bwasa mbili kuongeza nne.
Mbili kuongeza nne. Mbili kuongeza nne. Sawa.
Sisi huko elimu kaka kabisa anataka kuzala. Tena huyo anabeli elimu abako
Lisi.
Ale mama.
Namba makuta pa kumeza.
Mimi sijui.
Shabani. Makuta naacha pa kumeza kwa.
Present. Mishi yuko yule kama ku.
Mimi naacha makuta pe kumeza. Wewe Lisi unaona niba makuta hapa.
Hata mama.
Nenda tegemea na nini wabena paka kia kwanza ni chakula ni kwa fai. Lisi unaanza bwizi.
Hapana mama. Mimi
Chunga babako akue. Hapana vile. Shabani kama dima makuta yangu unipe, shibele mtoto mwizi kwangu takufukuza.
Hapana mimi mishi kubaya makuta, mishi kaka yangu mwizi hata kaka na yuo.
Chunga kwa babako akuye na wewe Lisi ngwa babako akuye.